Vipi brother?
Niko poa poa.
Hii ni tempo ya Rasta Mbusi na Lion Teketeke. Uko pali tunaweza bonga vizuri?
Eh, tunaweza bonga.
Hapo chonjo juu nasikia kuna noise hapo na naona ni siri unataka kutoboa.
Eh, niko mbali, tunaweza toboa tu.
Sawa, muda ni dakika 3, tunataka kusikia siri yako. Uko tayari kutoboa?
Niko tayari.
Toboa brother.
Mimi naitwa George.
George vipi?
Na nilikuwa nataka kutoboa siri.
Unajua hata tutakangi kujua jina ya mwenye siri, lakini sasa vile umesema George, toboa tu sasa tupate kusikia.
Yes. Niko na siri, nilikuwa naishi kwa ujombani kwangu. But sasa kwa siku walikuwa shosho alikuwa ametoka na alikuwa ametoka. Nikachukua ng'ombe nikaipiga kuni.
Ah, mtu wangu, sasa hii ni tabia gani mtu wangu?
Buda hata sijui shetani gani ilifanyika, lakini nilipiga ng'ombe kuni.
Ah, mtu wangu, sasa hii ni ugonjwa uko nayo ama ni nini?
Sasa kutoka hiyo siku naona tu niko sawa, hata saa hizi niko na mke.
Sasa unataka kusema ulifanya bestiality ukiwa peke yako huko ushago kwenyu?
Eh, nilikuwa tu peke yangu huku ushago.
Sasa hii ndio siri umeibeba kwa muda gani hii siri?
2013.
2013 juzi tu. Kwani ulikuwa na miaka ngapi?
Nilikuwa na miaka 14.
Ulikuwa na 14 years, ulikuwa teenager.
Ah.
Ulikuwa na mahanja, yani mwili ilikuwa ina experience changes.
Ilikuwa tu mambo ya mwili, nilikuwa kaa sija kuwako na mtu yoyote, mtu kama demu yoyote.
Sasa ukaamua kufanya tendo ambalo Mungu haezi furahia na serikali ikikushika itakutumbukiza ndani, ukafanya na mnyama.
Ibidi nikafanya tu na mnyama, lakini sasa nimeamua leo niwatobolee siri wajue nilifanya kitu kama hiyo. Juu hata ng'ombe yenyewe kuna siku nilisikia ilishawahi shika mimba, hiyo mimba ikatoka.
Ala, ulipatia ng'ombe mimba?
Yaani kuna ilienda kwa ndume.
Oh, si wewe ulipachika mimba?
Eh.
Ungenistua sana kama ungepachika ng'ombe mimba. Sasa wacha nikuulize.
Ah, yes.
Hii unacheka tu lakini unajua ni ugonjwa uko nayo. Ugonjwa wenyewe ushatibiwa wewe ama bado unaendelea kutamani mifugo?
Ah, sasa kutoka hiyo siku niliachana hizo vitu na sijai, yani roho ilitoka tu kwa sikulangi hata nyama.
Ala, kutoka uharibu mboga ukuli nyama.
Eh, kitu yote kaa nyama siwezi kula, juu ala roho ilichafuka, nikikula natapika.
Roho ilichafuka sababu ya kitendo chako kichafu. Mbona kitendo hicho ulikifanya?
Mambo tu ya shetani, shetani anaweza kuingilia tu ufanye kitu fulani.
Kwa hivyo unataka kusema shetani alisha kuingilia?
Aliingilia lakini alishanitoka pia.
Alikuingilia na pande gani ama sehemu gani ndio anaingilianga watu ndio tupate kujua kwa?
Yaani aliingilia sehemu za kichwa akaniambia tu niweze tekeleza kitendo kama hiki.
Ulipata kuombewa?
Niliombewa, sasa hivi niko sawa na niko na mke hata niko na mtoi.
Na sasa ungetaka mke wako ajue hiki kitendo ulichokifanya.
Kwa nataka mke wangu atambue hiyo siri.
Sasa kama uogopi Mr. George, sema tu kwa nguvu saa hii. Mimi George, kama unaamua kutoboa siri na unaamua kutobolea mke wako, unataka jambo wa kupatia ushauri utoboe ama unataka tu kutoboa direct mke wako apate kusikia?
Ah, ati? Yes. Yes. Nataka wanajambo wanishauri nitoboe tena hata nitobolee mke wangu live.
Haya, toboa live kwa mke wako tupate kusikia.
Mke wangu, naomba ujue siku zenye tumekutana na wewe nilipiga ng'ombe kuni kitambo 2013 hapo. Nilikuwa nataka tu ujue siri. Nimeshawahi kwa miaka mingi lakini sasa nataka tu ujue na wazazi pia, mzazi wangu, wazazi wangu wote kwa nataka watambue kitu kama hiyo. Nilipiga ng'ombe kuni siku moja.
Hii ng'ombe ilikuwa mzazi wako ama ilikuwa babu yako?
Ilikuwa ya ujombani mahali penye mama na mada anazaliwa.
Ala, ulienda kufanya kisanga ujombani?
Ah.
Hata si kwenyu.
Sio kwetu.
Na huyu nyanyako pia unataka ajue ni nini ulifanya ng'ombe yake?
Ndio nimetaka kutoboa ndio wajue.
Haya, shikilia hapo wanajambo sasa wakupatie ushauri na bibi yako tujue kama ataendelea kuishi na wewe.
Ananipenda ataishi tu, hawezi niruka.
Haya, acha tutajua, ushatoboa siri.
Nimeshatoboa.
Asante sana, kuwa na jioni njema, wacha wanajambo waongee.
Sawa, pia ukuwe na wakati mwema.